Sasa kuna mtu mmoja aliniuliza jana, nafikiri juzi, akauliza swali, sasa hii SADC sisi tunasaidikaje? Sisi wananchi sasa tunanufaikaje na hii SADC? Tunasikia tu SADC, Makonda kila kitu tunasikia SADC, SADC. Sasa huyu kweli amesikiliza hotuba ya rais vizuri? Sababu kama ukisikiliza vizuri hotuba ya Rais Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wa SADC, utaziona fursa nyingi sana. Kwa sasa rais aongelee habari ya biashara, namna ya kupata soko lako, angalau uuze mahindi, ukishindwa mahindi hata njegere uuze, yani fursa zote hizo hujaziona. Kwa hata fursa ya Kiswahili na yenyewe huwezi kuiona, ya kwamba Mungu ametusaidia, rais wetu kafanikiwa, kapambana, tumeingia mpaka kwenye fursa ya Kiswahili. Sasa wewe huwezi kufanya ya kiuchumi, huwezi kufanya ya kibiashara hii, huwezi kufanya ya Kiswahili, basi olewa basi angalau hata ile ya kuona kuolewa na yenyewe uioni. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi ya kwamba hizi fursa ni za kuchangamkia. Rais hawezi kuja kukuwekea fedha mfukoni. Tafuta sasa hivi namna ya biashara na soko lilivyo katika dunia. Tafuta namna ya kutumia Kiswahili. Yaani wewe Kiswahili hutaki, kufanya biashara ya kuuza mahindi hutaki, yaani vyote hivi hutaki, basi bahatika hata ile moja la ndoa, angalau unaweza kaolewa na nchi mojawapo ya SADC au ukaoa huko. Nafikiri huko mbele ya safari unaweza kujikuta tuna passport za kama za Afrika Mashariki, au utabahatika na wewe angalau kuwa na hilo. Lakini na uhakika kwamba hauwezi kubeza jitihada na kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu na heshima. Na mfahamu tu marais hawa wote waliokuja ni kwa sababu Tanzania imeendelea kubaki kuwa kisiwa cha amani. Tanzania imeendelea kubaki kuwa chanzo cha mafanikio, na wanaona mapinduzi, na wao wanatamani kuona ndege, wanatamani kuona standard gauge. Mmeona tumepewa hata pongezi nyingi kwa ajili ya mradi wetu wa umeme ambao Mheshimiwa Rais ameshauzindua, megawatt zaidi ya 2115 kwa wakati mmoja. Haya ndio mapinduzi ambayo tuendelee kumuunga mkono rais wetu Magufuli, lakini pia tuzitumie fursa za kiuchumi anazozileta. Na mwisho, uimara wa mahusiano yetu kati ya Tanzania na mataifa mengine una tija kubwa sana katika mustakabali wa amani na utulivu wa taifa letu. Karibuni kwa maswali. Kwenye mkutano wa SADC, baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kukabidhiwa wenyekiti, yako mambo manne makubwa aliyasema. Aliyasema kama changamoto, lakini akaonyesha pia mwarobaini wa hiyo changamoto. Pamoja na hayo, yako mambo yaliyokubalika kuwa adapted kama sehemu ya protocol ya jumuiya ya nchi wanachama wa SADC, na yenyewe yametolewa maelekezo. Sasa mimi naomba leo niseme mawili tu kati ya yale manne ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliyasema. La kwanza ni eneo la kibiashara. Mheshimiwa Rais Magufuli ameonyesha tunazo fursa nyingi za kiuchumi, za kibiashara katika ukanda wetu wa nchi za SADC. Nitumie fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam kuchangamkia hizo fursa. Tuzitumie hizo fursa kikamilifu. Maana imedhihirika wazi ya kwamba katika jumuiya hii ya nchi wanachama wa SADC tuna sehemu nyingi sana za kwenda kufanya biashara, ikiwemo na biashara ya chakula. Kwa ni vyema tukaitumia fursa hii, na kwa sababu Rais Magufuli ndio mwenyekiti, kwa ninawasihi wafanyabiashara tuchangamkie hii fursa. Huu ndio wakati wa kujiimarisha kiuchumi, na milango imefunguliwa kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa nchi wanachama wa SADC. Jambo la pili ambalo niliseme tu, Mheshimiwa Rais kafanikiwa sana kama taifa, kama kiongozi, kama mzalendo na mwananchi mwenye mapenzi mema na bara la Afrika, kupenyeza Kiswahili na kuwa lugha ya nne halali na rasmi katika nchi za wanachama wa SADC. Hii ni heshima kwetu kama taifa. Hii ni heshima kwa waasisi wa nchi yetu. Na mfahamu ya kwamba Kiswahili sasa hivi ni lugha ya 10 inayoongelewa duniani kwa wingi. Yaani kuna lugha ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini Kiswahili kimeingia kwenye namba 10. Lakini kwa Afrika Kiswahili ndio namba 1. Na ajenda hii Mheshimiwa Rais Magufuli amefanikiwa kuipenyeza na imepata kibali ndani ya nchi wanachama wa SADC na tayari ina kibali ndani ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Maana yake nini? Hiyo ni fursa. Nitumie Fursa hii pia kuwaomba wananchi, hasa wataalamu wa Kiswahili, sasa ni wakati wa kujipanga kukisafirisha Kiswahili kutoka Tanzania na kukipeleka kwenye nchi wanachama wa SADC, lakini mwishowe ni matumaini yetu ya kwamba siku moja itakuwa ni lugha ya Afrika. Kwa hiyo niwaombe sana baraza letu la Kiswahili, walimu wetu wa Kiswahili na Watanzania kwa ujumla wanaojua lugha fasaha ya Kiswahili wachangamkie fursa hizi. Najua waziri wetu wa mambo ya nje atakuja kueleza namna ya fursa ngapi zimepatikana, nchi ngapi, wapi wakafundishe. Basi nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tusiache tukabaki kulalamika. Kwa hiyo nimesema haya mambo makubwa mawili ni ya shehe, najua alisema mambo manne, lakini leo tuseme haya mawili ya kwamba moja la kiuchumi, lakini la pili fursa ya kutumia Kiswahili kama sehemu ya kujipatia kipato. Maana yake huko duniani wako wanaohitaji kujifunza Kiswahili. Sasa wafanyabiashara, Kiswahili kitatumika kama nyenzo ya mawasiliano, lakini pia nafasi ya